Kana hayatu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama mahabuban inda Allah, ilikuwa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yanapendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Mwenyezi Mungu ameamini maisha yake, kila anachokifanya Mtume kinakuwa ni wahai. Katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama yaligawanyika sehemu kuu nne, na humkuti nje ya mambo manne haya tunaita amali kuu nne tahara. Sehemu ya mwanzo ilikuwa ni da'wati ila Allah, ni kuwalingania watu, kuwatoa kwa viumbe, kuwapeleka kwa Allah. Hii ilikuwa ni kazi yake, ni kazi ya wenziwe, akifanya sana da'wa Mtume. Na sisi tumepata sharafa kwa sababu ya kazi hii tuifanye. Jambo lake la pili ilikuwa taalimu wa taaluma. Alikuwa Mtume akijifunza kupitia mwalimu wake Jibril alayhi salam, na alikuwa akiwasomesha as-sahaba. Na sisi itakiwa kila siku ujifunze jambo angalau moja jipya, lakini pia vivyo hivyo na wewe ufundishe, ufikishe angalau lolote. Na sehemu yake ya tatu Bwana Mtume rehma na amani juu yake ilikuwa dhikri wal ibadat. Ilikuwa dhikri mbalimbali na ibada. Lakini jambo la nne ilikuwa ni khidma. Kana yakhdum li ahlihi, alikuwa Sayyidina Rasulullah akitumika na familia yake. Na khidma inaondosha kibri, na khidma pia ni sifa ya Allah kuhudumikia viumbe. Na sisi itakiwa tuhudumikiane, tusaidiane. Sasa kila kitu kwa Muislamu kimejaliwa ni ibada, na akifanya anapata thawabu. Kuna sunna nyingi, unajua sunna au ndani ya maisha ya sunna kuna nusra, kuna baraka, kuna rehma. Ukisikia sunna, itakiwa sisi tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam maeneo makuu matatu: fi suratihi wa fi siratihi wa fi sariratihi. Tumfuate Mtume fi suratihi, katika shakli yake, muonekano wake Mtume alikivaaje. Ilikuwa zama hizo ukimtembelea Mtume amekaa na sahaba zake humjui mpaka uulize fahuwa fa aina Muhammad, yuko wapi Mtume wa Allah? Maana unakuta sare, vilemba, akmas, wamevaa kanzu, iktahala, kipaka wanja Mtume, akiweka ndevu Mtume, akiwa na bakora Mtume, akiwa na kanzu, akiwa na shalali, akiwa na kikoi. Hizi ni katika asunani, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo itakiwa utosi wako mpaka nyayo, mtu asiulize, asikutane na wewe akasema huyu padri nani, moja kwa moja aseme huyu shekhe gani huyo. Na Mtume alikuwa atakatue kivyetu, ndo maana akatutengezea sare zetu. Na kuna mmoja alikashifu kivazi cha suna ya Mtume, asema msilete mambo yenu, Uislamu hauna mavazi. Uislamu unao mavazi. Kama hauna mavazi, waonaje uvae zile kanga za mkeo ukaingia sokoni? Kwa sababu Uislamu hauna mavazi. Unayo mavazi, kuna libasu taqwa, na hili ni vazi la kiucha Mungu, ni vazi la nembo fulani. Hizi serikali tu, kila serikali ina vivazi vyake. Ukiona uulizi huyu ni askari wa Kenya wa wapi, wewe mwenyewe unajua. Na sisi jundullah, jundu Rasulullah, askari wa Mtume pia tuna vivazi vyetu. Tupendeni muonekano wa Mtume, tujifakhiri na Uislamu wetu. Ile aya sema waqala innani minal muslimina, mimi ni miongoni mwa Waislamu. Indal muslimina mutawadhi'a, mbele ya Waislamu wenzio, lakini kwa kunyenyekea. Lakini indal kuffar, kwa asokuwa Muislamu, mutafakhura, Lazima ujifakhiri kwa ule Uislamu wako. Naam. Kwa hiyo jambo la mwanzo muonekano. Jambo la pili, fi siratihi, mwendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sira yake Mtume, alikuwa akioa vipi na akiozesha vipi, akizika vipi, akiomba vipi, ule mwendo akifanyaje kazi, nasi itakiwa tuige. Lakini pia la mwisho, wa fi sariratihi, hata ule uchungu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo ambayo yalikuwa yanamkereketa, yanamfurahisha na yanamhuzunisha. Itapendeza furaha yetu iwe ni furaha ya Mtume, huzuni yetu iwe ni huzuni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo inshallah, vitu ambavyo watu wanaviona ni vidogo, lakini wallahi si vidogo. Mimi nathubutu kusema sunna moja ni nzito, ina thamani pengine kuliko mbingu na ardhi. Na sunna ndo uhai wa ulimwengu. Sunna ina nusra, ina baraka, ina rehma. Watu wasiziache sunna wala wasizibeze sunna. Manake leo watu huona sunna ni jambo dogo tu, mpaka mtu akimwambia shekhe nigaie ndizi, ah bwana kidogo kama sunna tu, sunna tu. Yaani kwamba sunna ni kitu kidogo. Sunna si kitu kidogo, sunna iheshimiwe. Wako as-sahabati rasulillah walipigwa katika vita kwa kuiacha sunna ya Mtume Muhammad. Mtume alitoa amri katika vita vya Uhudi, msiondoke. Hiyo ni sunna ya Mtume, msiondoke ni amri ya Mtume mpaka nitakaposema. Lakini wakaona vita vishaisha, wakashuka chini, walipigwa mpaka hata Mtume alitaka kupoteza maisha sallallahu alaihi wasallam. Na kina Sayyidina Hamza Asadi Rasulillah walifia pale kwa kuiacha sunna ya Mtume. Kwa hiyo waliyahdhar, Allah sema na wajitahadhari wale ambao wanaenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, ni hizo sunna. Lakini pia kuna vita walishinda sahaba kwa kuitekeleza sunna ya Mtume. Kila wakienda wanapigwa, kila wakifanya wanapigwa. Wakasema tumeishiwa nini? Mwisho wakasema hatuna miswaki. Mswaki ni muakkada, laula anashuka ala ummati la amartuhum bisiwaki ma kulli alwudu, sehemu nyingine ma kulli sala. Ningekuwa sioni udhaifu wao ningefanya mswaki ni faradhi. Basi sahaba waliingia wakavunja matawi ya kuswaka meno. Mbona makafiri walivyoona vile walitoka mbio, wasema jamaa wamekasirika, wananoa meno wanakuja kutula sisi, yani ukikamatwa unaliwa tu. Basi waliogopa hawa wakashinda vita sababu ya sunna ya Mtume. Sasa sunna si jambo dogo. Leo nieleze baadhi ya sunna za kula. Mtume alikulaje? Viumbe wengi wanakula, lakini Muislamu kula kwake ni ibada, ni riziki na kupa nguvu, unataladhaz, lakini papo hapo pia unaitengeza akhira yako na afya yako kwa ujumla. Fardhi ya chakula kwanza kiwe cha halali, na mwiko wa chakula, tusile chakula mpaka tuwe na njaa. La nakul hatta najua, walikuwa wanasema sahaba, hatuli mpaka tuwe na njaa. Watu wanapiga kelele bid'a bid'a. Sayyidatna Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema bid'a ya kwanza kuzuka kwa Waislamu, bid'a ya kwanza kuzuka kwa Waislamu ni kula na kushiba sana, kujaza matumbo. Muislamu hatakiwi ni ndi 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 ndi. Itakiwa ukila ujue kuna mikao yake, na tumbo lazima uligawe maeneo makuu matatu: sehemu ya chakula, sehemu ya maji, sehemu ya hewa. Sasa leo mbele yetu hapa kuna chakula. Chakula hiki tutaelezea namna gani chakula kiliwe. Jambo la mwanzo, hiki ni chakula. Chakula kina baraka na baraka ya chakula hushuka kati. Chakula hiki kabla hakikufika, inatakiwa sisi kwanza tufike mapema sehemu ya chakula. Letee na maji ya kunywa, alafu naomba na hiyo msala yangu. Tufike mapema sehemu ya chakula. Sehemu ya chakula tuweke kitu kama mfano wa hiki, au tuweke kitu mfano wa nailoni, ambacho kitu hiki tunaita Wahindi wanaita dastikani, yani maidatu iftar, kitu kwa sababu ya chakula. Tunatandika kitu ambacho chakula chetu kitakaa. Kitu hiki ni kwa sababu sisi Waislamu miongoni mwa sunna, chakula kikidondoka chini tunaokota tunakula. Kuna kiburi ya chakula sisi kisitukute. Tufike sehemu kabla ya chakula. Tukifika sehemu ya chakula kwanza kuna mikao ya aina tatu. Kuna mikao ya aina tatu ambayo inafaa kwa sababu ya chakula. Mkao wa aina ya mwanzo ni mgumu, huu unaitwa mkao wa dharura, Sheikh Omar. Mkao wa dharura, siku hizi mwili umekuwa mnono, ngoja nijaribu kama nitauweza. Mkao huu miguu yangu si chegemezi hivi. Tena wanasema itakuwa bora ukifanya hivi afu ukakaa hivi. Mkao huu ni mkao wa dharura, wanasema ilivyokuwa ikitokea athari kama vita au sehemu ya maji, basi tunakaa mkao huu wa dharura. Ama mkao huu ukithibitisha ukakaa kwa vidole hivi, ukichegemezea vidole hivi, athari yake unapunguza kwa kina baba nguvu za kiume pia. Hikma yake, hikma hizi mwenye kusema alisema katika hikayati, hata mmoja kati ya sahaba alichuna mbuzi akiwa amekaa hivi akapunguza pawa. Hikaya hii nilisikia, maanake na maneno ya mashekhe tunachukua. Mmoja kati ya shuyukh kibar katika durusa akitudarsisha alisema Saida Fatima alishtakia nguvu za ahli yake, ndo hekima akapewa chune mbuzi Saina Ali, ile hali yake ikapungua kidogo ya vurugu zake. Kwa hiyo mkao huu si mzuri, mkao huu si mzuri. Tukisikia shekhe kasema, basi tunataka kuhoji kupinga pinga. Lakini zamani sisi tulikuwa tukienda kufanya mazoezi ya mangumi haya, ukipiga push up unaambiwa vidole hivi usiweke chini, so huku kuna mishipa ya macho, baadaye utakufa macho. Tunatii kwa sababu master kasema. Lakini tukishakuja kwa shekhe wa dini lazima tulete mbango, achana mambo hayo, aingia akilini. Hatuwaamini walimu wa dini. Kwa hiyo huu ni mkao wa dharura. Mkao wa pili ambao unafaa kula ni mkao huu. Huu mkao wa vitabu na wanaita mkao wa kuhitaji. Lakini mkao mzuri zaidi wa sunna ambao ni mzuri zaidi, ambao unaligawa tumbo maeneo makuu matatu, na mkao huu huwezi kushiba ukajaza hovyo tumbo. Huwezi kushiba ukajaza, naomba glasi, huwezi ukajaza hovyo tumbo. Ni mkao wa kula kitiba, na mtu mwenye tatizo la kutopata choo atapata choo. Mimi ni shahidi, nishawahi kumfundisha mtu hekima hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu akapata choo yule mtu. Mkao unaotakiwa, watu wengi sisi tunasema tuna sunna, lakini hivi vitu hatutekelezi. Kula yetu tunakula Kiyahudi kabisa na Kinasara. Mkao wa chakula mkao wa chakula ni huu hapa, tunachegemeza mguu wa kuume. Huu ndo mkao wa chakula. Huu ndo mkao wa chakula. Watu itakiwa wakae jalsa hii pale ambapo wanapata mataama yao. Huu ni mkao wa chakula. Chakula kitakuja, chakula kitakuja, alafu nitakueleza. Chakula hiki wakati kinakuja, mkao ambao hautakiwi kukaa wakati wa kula ni mkao wa kishehe, wa kudarsisha. Na utaenda kwenye shughuli utakuta mashehe wengi ndo wanakaa hivi, au tulaba wengi. Huu mkao hata kidaktari ni wa kujaza tumbo kama pipa. Ni mkao hivi, sijui ndo iftirashi, ndo tarabu. Huu mkao huu utapakia kweli kweli na kitaondoka hiki chakula. Huu mkao huu si wa kula chakula huu.
Huu ni wa kusomesha riadha salihina, sawa eh? Basi sunna ndo hizi. Hizi ndo basi, taraktu fikum amrain, nimekuachieni mambo mawili. Ukisikia kitabu cha Allah na sunna, wewe unajua sunna nzipi? Kuanzia kula, kuanzia kuingia chooni. Maisha ya Mtume ni dhikri alibadati, na ndo hizi. Baada ya kukaa hapa sasa, pia chakula kina nia. Tunakula pia kwa nia ya kupata nguvu kufanya ibada. Sasa chakula kikishakuja, chakula chetu hiki kinakuja, kwanza kabisa sehemu ya chakula na kiafya. Jambo la mwanzo itangulie maji, na itapendeza ukianza kwa maji kiafya. Wajalna min almai kulli shay'in hayy la hayata biduni ma. Maji, na Mtume alikuwa akipenda maji mpaka hata ukiftari umekosa tende, almau tahur, asema anza na maji. Angalia haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. We chakula cha mchana tu ushakunywa asubuhi, lakini unaanza na vitu vigumu. Anza maji. Saumu umeshinda mchana kutwa, Mtume hakwambii tumbo litakoroga ukianza, akwambia ukikosa tende anza maji. Ukikosa tende anza maji. Na haya maji kuna sunna ndani yake, kuna taratibu sita za unywaji maji. Taratibu ya mwanzo ambaye ni sunna ya Mtume, kana nabii taujubuhu tayammun. Hilo likutoshe. Mtume alikuwa anapenda kutanguliza sana mambo yake yote kulia kulia. Mtume alikuwa anapenda kutanguliza mambo kwa kulia. Kwa hiyo sunna ya mwanzo au taratibu ya mwanzo, yashike maji kwa mkono wa kulia. Hii ni haya tuzomewe. Unamkuta alim al-allama anakunywa maji tena mbele ya kadamnasi kwa lefti. Una tofauti gani na Nasara na Yahudi? Haya suna ulizokuwa nazo ziko wapi? Suna ndani ya nafsi. Kuzungumza ni easy sana, fi'liya. Kwa hiyo jambo la mwanzo, usile kwa mkono wa kushoto. Usile kwa mkono wa kushoto. Kwa hiyo maji utaratibu wake, first of all unayakamata kwa mkono wa kulia ili unywe. Nikuoneshe kabisa ili unielewe. Sunna ya mwanzo, sunna ya mwanzo au taratibu ya mwanzo. Tena nimeanza mbali. Ya akhi, haya si maji haya. Nimemimina, bismillahir rahmanir rahim. Nimemimina maji. Haya maji haya. Taratibu zake sita. Taratibu ya mwanzo. Taratibu ya mwanzo. Haya maji, sorry kameramani, kama nimesimama, taratibu ya mwanzo ni kukata kimo. Usinywe maji kwa kusimama. Unajua ugonjwa wa matende? Kunywa maji kwa kusimama, yale maji inafikia athari yanapitiliza, ndo baadaye miguu yanakuwa matende. Ni kosa kunywa maji kwa kusimama, we sio mnyama, we Muislamu. Kwa taratibu ya mwanzo ni kukata kimo hata kwa kukuchuchumaa. Inashangaa unamkuta ustadhi atembea barabarani na chupa ya maji tena kwa left. Kaa chini bwana wewe. Hii ni riski Mungu kaleta. Kwa hiyo kitu cha mwanzo kabisa, kata kimo. Kitu cha pili, maji yashike kwa mkono wa kulia. Sahabu liamini bwana wewe. Watu wa peponi mambo yao kulia kulia. Famma man utiya kitabahu biamini, huyo anaidi ana furaha. Mkono wa kulia. Kitu cha tatu, kuyatizama. Kitu cha tatu, maji lazima uyatizame. Mmoja kati ya vijana wa Kinasara alishawahi kusikia taratibu hizo, kutizama maji usiku mkubwa, akawa na kiu, mwambie mama, moya moya, uridu moya, nipe maji. Mamake katoka, kunywa haya maji usiku, ambia washa taa, ambia la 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 la, kunywa mwanangu, wewe tulale. Ambia nimemsikia Mtume Muhammad asema tuyatizame maji, mi sinywi mpaka atizamwe. Mama yule akawasha kibatari chwa, ndani ya ile glasi kukaonekana kuna bonge la nge lilikuwa linatega tu mtoto anywe pale. Basi vitu kama hivyo unakuta watu hupata hidaya. Mtume hakatazi jambo tu, hasemi kuna kheri. Kwa hiyo uyatizame maji.
Aibu shekhe mzima, nimekunywa mafuta ya taa, hujaangalia sio utatuka. Hapana, namna kama hiyo. Hili jambo la tatu. Jambo la nne, bismillah. Ismullahi a'zam, bismillah. Watu hawaijui bismillah, shekhe, bismillah ni jambo kubwa. Ukitaka kulala mkeo bismillah, ukiingia msikitini bismillah wa salatu wassalamu, si ukitaka kulala bismikallahumma amutu. Nabii Allah Nuhu anawasha, anatengeneza jahazi lishakamilisha, ya Rabbi naomba fungue ignition switch iko wapi nipige start, bismillah majreha, bismillah. Bismillah. Nabii Allah Suleimani anaandika barua kwenda kwa Malkia Balqis alaiha salam, asema innahu wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo bismillahi, jambo la nne. Tumekata kimo, tumeshika kwa mkono wa kulia, tumeyatizama, tumesema bismillahi. Jambo la tano, bwana, haya maji kuyanywa kwa mafundo. Kuyanywa kwa mafundo, mfano bismillah, unakunywa mafundo matatu. Yes. Unaona sasa mambo yametimia. Unaenda kutu kutu kutu. Hii ni testi mapema. Yuko mtu kweli alishika tu maji, la haula wala mashikhi, kuna mafuta taa, kumbe sio maji, na lillahi, lete maziwa, mna maziwa, wewe unaenda kaburini sasa hivi, wewe unakwenda kaburini. Uyasikilizie maji hapo hapo na kuongeza. Mtume kakataza usipumulie kwenye chombo. Hiyo imekatazwa kweli kweli. Sisi tuna bakteria huku, tuna bakteria huku, tuna bakteria, hawafanani hawa. Anaweza akatoka bakteria wa tumbo ukammeza, akaja kwenye koo, koo ukakuta ndo hivi, ndo ile nini tunaita thyroid. Mabakteria hayo unakunywa kwa mafundo maji hayo. Jambo la mwisho kushukuru, alhamdulillah. Hapo tumeanza kwenye maji, kuna suna kibao hapa, hidaya tupo. Jambo la pili tunakuja kwenye chakula. Chakula kikija, kama tu tumekaa wengi, kianzie pia kulia na kije kwa dua, Allahumma barik lana fima razaqtana wa anta khairur raziqin. Hii ni dua ya kuletewa chakula. Tusemeni tena, Allahumma barik lana fima razaqtana wa anta khairur raziqin. Kama ni matunda, Allahumma barik lana fima thamarina. Chakula kinapotua, kikikaa chini chakula, taratibu ya chakula, chakula kisifike sisi bado. Chakula kiheshimiwe, hii ni riziki Allah kaleta. Na tuwe kwa kuhitaji. Kwa hiyo tunafika mwanzo tunakisubiri chakula, sio chakula mpaka kinang'ongwa na manzi, hakina usalama. Eti sisi ndio tunaingia bwana kubwa. Hapana, Uislamu hauendi namna hii. Chakula kinafika mwanzo, ndugu yangu kipenzi. Kikishafika chakula hiki, tunakaa ile mikao yetu. Katika mikao yetu inatakiwa tunawe kabla hicho chakula kufika hapo. Kuna wakwetu isiwe yale mambo sijui hata tumeyapata wapi. Angalia sasa, unakuta ananawa baba kwichi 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 kwichi, kisha ananawa hapo tena mama chichi, kisha mtoto, kisha utaratibu huo suna ya nani hii? Alikuwepo mtu mmoja anaendesha maskenia. Sasa wakati yuko safari, baadaye akashuka, unajua dereva akawa anapiga piga ngumi zile tairi kuangalia upepo uko sawa. Aliporudi nyumbani akanawa, akampa mke akanawa, wakala chakula, wakafa nyumba nzima. Kumbe alikanyaga nyoka na sumu mbaya, akaua familia. Kwa hiyo utaratibu wa unawaji katika dini hauko hivyo, wala si heshima. Njoo mwanangu, katika kunawa inatakiwa tunawe hivi. Katika kunawa tunawe maji ya kuchuruzika. Tukifanya hivi pia tunafutiwa madeni. Tunafutiwa madeni, unanawa maji ya kuchuruzika namna hii. Unaona? Tunanawa maji ya kuchuruzika. Baada ya kunawa maji ya kuchuruzika, alhamdulillah. Ulaji sasa tunaelezwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akila kwa vidole vitatu.
Kidole cha kwanza ni hiki sababa, alikuwa kila vitu kama asali. Mimi na wewe asali unapiga hivi tena unafanya hivi asali. Suna shekhe, asali tiba, haikutibii. Unajua hapa kuna madhara, hapa kuna afya, takueleza baada hii. Mtume alikuwa kila vitu kama asali kwa kidole hiki. Suna ya Mtume hiyo. Alikuwa kila vitu kama tamr, tende, kwa vidole viwili hivi. Vitu kama tende akitumia ibham wa sababa, dole gumba na hii hapa. Bismillah, anakula riziki ya Mola wake namna hiyo. Alikuwa akiweka mbegu zake pale, na Sayyidina Ali walikuwa kila tende hivyo. Vyakula vingine kama ngano na nini alikuwa kila kwa vidole vitatu. Mfano kama mkate kama huu alikuwa kila kwa vidole vitatu hivi. Utakula namna hii. Kama kweli. Usitamani, tunafundishana sunna ya Mtume, usitamani eh? Tayib. Mimi na wewe tuna vyakula vya hamirojo. Tuna mkogwe, tuna wali. Pengine vyakula hivyo havikuwepo. Shekhe anacheka sababu mkogwe neno la Kisambaa. Yaani tuna vyakula lazima upige ile tonge hivi. Tukishindwa kula kwa vidole hivi, mpaka ashawahi kusema nifuateni vile mnavyoweza, basi tule kwa vidole vyote, lakini tujitahidi chakula kisifike hapa na tusiumbe chakula. Tule kwa vidole vyote hivi, mfano namna hii, tule hivi. Hapa pana asidi ambayo madini yake dakika tu inalainisha chakula, ndio maana hupati tatizo la ugumu wa choo. Hapa kuna madini magumu ambayo yanasababisha choo kikawa kigumu. Ukijua hapa kuna madini, chakula kichukua ugali, kama unaukata na kisu, ukiweka unafika asubuhi hauharibiki. Lakini ukiutia kidole tu ule ugali, sasa hapa pana madini makali, haufiki asubuhi umechacha, ndivyo sivyo? Na maana hapa kuna asidi kali inalainisha haraka sana chakula. Kwa hiyo sisi kama tutakula basi tutumie kwa hivi. Na katika kula kwetu, ikiwa tumesoma ile dua ya chakula, chakula sasa jinsi ya kula, tule kwa dua hii, bismillahi wa ala barakatillah. Katika safari ya Taif, Addasi radhiallahu ta'ala anhu alimletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kupigwa inab, zabibu. Akachukua zile zabibu akasema Mtume bismillahi wa ala barakatillah. Addasi akashangaa, asema hadhihi kalima, hichi kilma la yakuluha ahla balad, tokea nafika hapa sijamsikia mtu kukisema. Mtume ambia famina aina anta, kwani wewe umetokea wapi? Asema ana min Ninawa, mimi mfanyakazi wa serikali tu, mimi naishi Iraki huko. Asema aiwa, Ninawa qaryatun rajulun salihun, wajua huko katokea mtu mwema. Mtume anasema wa huwa Yunus ibn Matta, anaitwa Yunus. Adasi asema ataarifuhu, wewe unamjua yule? Ambia huwa akhi, kakaangu yule kiutume, fa huwa nabii wa ana nabii, mi mtume na yeye mtume, watu hawaniamini. Akalia Adasi, alikuwa ni mnasara, akakibusu kichwa cha mtume. So mtume anamjua sana Yunus alayhi salam. Lakini mtume dhakara basmala, alimtaja Mwenyezi Mungu na alimwambia mwanae Anasi mfanyakazi wake, wakati anakula naye mtume akamwambia, ya bunayya, mwanangu Anasi, ukianza kula samillah, useme bismillah, sawa. Wakul mimma yalika, wakul biyaminika, wakul mimma yalika, sawa. Ule kwa mkono wa kulia, alafu kuliani mwako. Chakula usile kushotoni na usichukue chakula katikati, uende kulia kulia. Kama tuko wengi, ile baraka ya chakula inashuka pale juu, basi watu wote iwapate. Kwa hiyo chakula uende kulia kulia. Sasa bismillahi wala barakatillah, Halafu unavyokula katikati hapo kuna dhikri ya chakula. Kila unavyokula kidogo kidogo, Allahumma lakal hamdu wa lakal shukra, Allahumma lakal hamdu wa lakal shukra, Allahumma lakal hamdu wa lakal shukra. Huko vitu vinaendelea, Allahumma lakal hamdu wa lakal shukra. Hii ni dhikri ya chakula. Miongoni mwa mambo ambayo haturuhusiwi kama Waislamu katika chakula, hatutakiwi tule kimya kimya kama Mayahudi. Kimya kimya. Mayahudi wakila usikii kimya. Kwa unakuta watu waenda na tonge tu, zitonge utafikiri kichwa cha paka tena lina umbo hivyo. Watu wasemi, wapo kimya kimya. Huo ni Uyahudi. Lakini hatakiwi tuwe na makelele kama Manasara. Manasara wakila ndo ile chairman, gonga, nakwambia ngoja acha tulimwambia tukaanza. Isiwe namna hiyo bwana, hii ibada bwana hii. Ule kwa adabu. Hadha islami na al-azima, huu ndio Uislamu wetu msafi. Ila kinachotakiwa sasa katika chakula, tusimuliane kasas njema za wacha Mungu, maneno ya faida. Lakini pia katika chakula haipendezi tukaongea vitu huzunishi. Visa vya kuliza katika chakula si pahala pake. Lakini pia hadithi za karaha, tusiongee vitu karaha katika chakula. Wala chakula wataja mambo ya chooni. Shekhe, umesomaje wewe dini bana? Bwana, siku moja shekhe aliendesha kama bata nilivyoingia huko. Shekhe bwana, tuala bwana, wengine wana roho nyepesi. Tengeneza kauli zako vizuri, sio sehemu yake, sio sehemu yake. Mwingine atashindwa kula. Maneno haya ya karaha na maneno ya kuvunja mbavu usiseme. Maanake mpaka mtu atapaliwa ngoja kupechikisa. Sio pahala pake. Watu wale kwa adabu. Na miongoni mwa mambo muhimu, msikawie sana katika chakula. Na mambo muhimu katika chakula, abridu taama, kipozeni chakula, fa innal hara la barakata fihi. Tulipokileta chakula, sema Allahumma barik lana, ile baraka inashuka ili ilete hidaya, isifisidi mioyo yetu katikati ya chakula. Sasa ile baraka, chakula cha moto haikai. Mtume asema abridu taama, kipozwe chakula, kisiwe baridi ukasema ngoja tukakitie kwa friji, kiwe kati na kati, lakini sio. Kuna madhara pia, kuna madhara. Msile chakula moto namna kama hii. Kwanza hairuhusiwi kupuliza chakula, mmakosa. Matatizo makubwa sana. Isiwe namna kama hii, sawa eh? Haya, kitu chengine, tunavyokula, adabu ya chakula, tuepuke kuangaliana usoni. Kama mtu mmepigana macho, basi haraka sana leta sura ya kutabasamu, mtabasamie, asije akawa ule muda umemwangalia naye aumba tonge aingiza, ikaingia dhana ukaniona nakata matonge nini huyu. Kwa hiyo pia isiwe kufosiana, kila mtu akiokota unaangalia, isiwe hivi. Lakini sambamba na hilo, pia katika chakula kuna mambo yamekatazwa na kuna mambo yameruhusiwa. La mwanzo, maaba Rasulullahi taama qatun, Mtume hajawahipo kutia aibu chakula. Hii ni hadithi ya Mtume. Hata akikipenda anakula, hajapenda anaondoka. Mwingine anakiona kitamu, wewe pale twala waanza shehe, chakula kibichi hiki hakijaiva hiki. Mwingine alikuwa hana habari, ulimi haujaisema, oh, kumbe wala tunalishwa vibichi. Sasa mimi huu mtihani huu. Usitie aibu chakula Muislamu, hata kama kapika mkeo, utasema baadaye, sio pale. Yani ukisema pale pale na ushehe wako umekosa sunna, kwa sababu Mtume hajawahi kufanya hivyo. Mtume si alikuwa na wake, anatoa yeye pesa, lakini hadithi inasema maaba Rasulullah, hajawahi potia aibu Mtume chakula. So hii ni riski kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio pale pale. Hasa hivi kuna watu wanakufuru, mmepika nini matope, ugali gani? Ugali gani huo? Wewe shehe gani wewe? Bali inatakiwa chakula sipokuwa, mashallah, chakula kizuri, Mwenyezi Mungu akubarikini wallahi.
Mimi nitakula kidogo tu, maana nilishaonja onja. Kumbe hujakielewa hivyo, hujakielewa. Yuko mtu mmoja nakumbuka tulimpa mdhakara wa chakula, alikuwa kila siku mke wake ngumi. Siku hiyo mkewe kazidisha chumvi, asema leo wallahi nikirudi na uliwa leo. Sasa sina hela nyingine nitapika nini? Kasikilizia ngumi. Mwanaume kule sasa, oh, nishako mke wangu chakula cha leo ama kitamu kuliko siku zote. Yule mke alisema huyo mume wangu mnakompelekaga mumpeleke tena. Akapata ile semina, akaniambia chakula kitamu na kati mimi najua. Kwa hiyo karaha ya chakula, kukitia aibu chakula, kuzungumza maneno yasiyofaa mbele ya chakula. Lakini miongoni mwa karaha ya chakula, ukiona kuna kitu cha kuchefua roho, kistiri, kile kitu cha kuchefua roho ukikiona kwa bahati mbaya, unaona kuna nzi. Wengine hawajaona, ule upande wako tu umeona nzi, basi mmege yule nzi, mfiche chini ya sahani kimya kimya, watu wasione, ili ile riziki istiriwe. Sio nzi hao, nzi, nzi, nzi. Pengine ndio hicho hicho ni usiku. Sasa wewe kama roho imekuchefuka, omba ruhusa. Nyanyua tu kidole, unataradhilia, unaomba ruhusa, jamani tuendelee. Ima vitu ambavyo itakiwa ukemee ni vitu vya hatari vikitokea. Kwa mfano, umeona wembe, umeona sindano, utawaambia jamani, tuwe na tahadhari kibinadamu, nimeona wembe, nimeona mawe mengi appendix katika chakula, watu wapate kula kwa tahadhari. Haya yanaruhusiwa. Lakini ikramu katika chakula, miongoni mwa ikramu kama ni watu mnamudiana, kulishana chakula. Waja wema waliopita, mtu akila na mkewe, ilikuwa hili tonge mume humlisha mkewe, mke naye humlisha mumewe mpaka chakula kinaisha. Mtu hatumii mkono wake, ni katika tu ikramu. Lakini pia vile vile katika kula chakula kiuza cha Mungu na kizuhudi zaidi, katika ile sahani ya chakula utie nia, kibaya nile mimi, kizuri ale mwenzangu. Mara nyingine mnaweza mkala wali, mara nyama zinadondokea kwako. Sasa usiseme Mwenyezi Mungu kashaleta neema hii, uwe na haya, unarudisha pale katikati. Huoni kile kichwa cha mbuzi wakati wa Mtume kilizunguka, kila mmoja anataka mwenzie apate. Taratibu hizi ni nyingi, lakini kwa hasatan kwa haraka haraka, na ili tusifanye maneno kwa marefu, huu ni ulaji wa chakula. Lakini kuna kughafilika kibinadamu, njaa ilikuuma mpaka ukasahau hata kuomba dua. Ukiwa umesahau, basi tambua ulikula na shetani wewe mwanzo mpaka mwisho. Sasa yule shetani atapikie mbali kile chakula, unasema bismillahi awwaluhu wa akhiruhu. Riwaya nyingine bismillahi awwalahu wa akhirahu. Hii ukilisema kile chakula kwa ibilisi hakikai. Lakini kuna mambo mengine katika chakula Mtume katuambia. Pengine unakunywa juisi, Mtume ni bingwa wa sayansi wala si uchafu, au maji, bahati mbaya unakula mara akadondokea nzi. Iko hadithi ya Mtume, idha wakaa dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmisuhu thumma liyanzaahu, akidondokea mzee nzi kwenye chombo cha mmoja wenu, basi usiseme ukamwaga. Ukimwaga utaumwa tumbo. Mtume asema falyaghmisuhu, mzamishe mpaka chini. Wewe si umedondokea huku, ngoja nikuingize kabisa unywe maji vizuri. Thumma liyanzaahu. Mwingine atabwata, Waislamu wachafu. Sikiliza wahai, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Na hizi ndio sunna. Falyaghmisuhu, Mtume simzulia, anasema mzamishe kisha mtoe, alafu ndo uendelee na kinywaji. Wewe jifanye wewe msafi sana, utakwenda na maji. Anasema huyu mzee nzi akidondokea yale mabawa yake mawili, ihdahuma, moja kati ya hizo bawa zake kuna shifaun, una tiba, ana dawa yule. Ndo maana yale maradhi yeye mwenyewe hayamuathiri. Wa fi akhar dawau, lakini bawa lake jengine linakuwa lina sumu marale, lina sumu ya kisonono, kipindupindu, lina sumu ya kila maradhi. Kama unavyomjua nzi anaishi jalalani. Sasa anasema ukiingia katika shurahul hadithi, innahu yaltaqi bijanahihi alladhi fihi da, Sijui ni Imamu Muslim alimalizia hivyo, alisema sasa yule nzi utamwona kama kadondoka sawa, lakini huwa akidondoka huwa anajikinga na hutanguliza ule ubawa wenye sumu na maradhi. Sasa ukimtoa vile vile umeacha kisonono cha kipindupindu, ndo unaona unaanza kuharisha sasa. Sorry, nimetumia neno hilo baya, kuendesha, pole. Sasa ili isitokee hii hali hii, itakiwa na ule ubawa wa pili ili umpate uingize ili vibalance. Ile shifa yake, ile tiba yake ina nguvu, inaua poison yote. Lakini yataka moyo, baki inaweza ikawa lenzi kubwa lile. Umeshindwa kufanya hivyo, bora usinywe hicho kinywaji. Lakini bora unywe, umzamishe, upate mwelekezo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima tuamini, na hizi ndio sunna. Hapo utakuwa umepona ndugu yangu Muislamu. Ukishamaliza katika chakula hiki, chakula kikidondoka chini kitakiwa tukiokote tule, ndio maana tukaeka dastikani. Lakini ukila chakula kwa bahati mbaya kimeingia mdomoni kikatoka, kile kihifadhi chini ya sahani, pengine kilikuwa kina madhara, Mwenyezi Mungu akuepusha kwa njia hiyo, kisitoke mdomoni ukakila kile chakula, hakifai tena. Na karaha za chakula ambazo hazitakiwi, hutakiwi kupiga indicator katika chakula, si adabu nzuri. Lakini mtu anaomba tonge alafu ile indicator hivi kuna kula na watu. Muislamu hawi mchafu. Buni alislamu ala nadhafa, Uislamu umejengwa juu ya usafi. Unakula unakuta huyu mwalimu wako, rafiki yako, lakini unaelewa shughuli hizi wallahi. Kuna sunna ya kulamba vidole, Mtume alikuwa akilamba vidole. Kuna sunna ya kulamba sahani na kuna sunna ya kulamba vidole. Sunna ya kulamba vidole lazima ulambe vidole. Tena kulamba kwenyewe sio lakini unalamba mwishoni, umemaliza chakula, sio unalamba mbele ya mwingine ukamtia karaha. Unalamba mwishoni. Na hata sahani, Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema kama zitaletwa sahani 50 nitaitambua sahani ya mume wangu Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Sahani ile anailamba Mtume, yani inalambwa kabisa mpaka inakuwa nyeupe kama imesafishwa. Na hii ni alama ya kuondosha kiburi. Kiburi katika chakula, yani utashangaa pleti kaletewa Muislamu kaekewa biriani nzuri, afu inarudishwa ile sahani, unakuta machakula kibao, subhanallah, yamebaki, alafu pale pale ananawa mkono. Hii ni kiburi katika chakula, si ustaarabu na hautobarikiwa. Lakini sahani unamaliza unailamba, hii ni sunna jamanini, si uroho. Unailamba, unailamba mpaka sahani inakuwa nyeupe. Hata Allah asema huyu ni muhitaji, leo nimempa kilo, kesho nampa kilo 2 huyu. Hata upo kwa mama ntilie, unalamba sana, baba hujashiba, mama nimeshiba. Hii ni sunna ya Mtume, usione haya. Eti kwa sababu una ushehe wako, unajua tunaangalia mazingira, tumefika pahala sasa tupate mameza tukae juu tule, na si kizungu taonekana washamba. Wewe ndio mshamba zaidi. Tafuta sehemu, kaa kwa taratibu, sema mimi kula kwangu ni ibada. Mtanipa ruzuku, mtanikirimu na kulaje? Utakuta hapo bwana utapewa kwenye kiboksi, na wewe kwenye kiboksi unatembea huko, unakula. Niletee hilo uma, niletee nini? Na maradhi yamo. Na maradhi yamo, kila jambo likiamrishwa kuna maslaha na kuna mafsada yake. Kwa hiyo hapo karaha ya chakula hatutakiwi kupiga indicator, lakini pia hatutakiwi kumega matonge makubwa, ni aibu. Hatutakiwi kula sana na hatutakiwi kumega matonge makubwa. Takiwa tule kwa nidhamu, lakini tusile kwa haraka haraka. Muislamu uwe na muda wa kutafuna na kumeza, hata kama ni chakula chako, lakini ushatafuna chakula kinaenda kizima kizima, hatari hii. Lazima Muislamu namna kama hii, usiwe na haraka juu ya chakula, uwe na subra, uwe na kinaya juu ya chakula. Alafu vile vile kwa bahati mbaya umemwona mtu anakula hivi, umdhanie vizuri, umdhanie vizuri kwamba ili tonge hili kwa sababu iko mbele yangu kapunguza, labda kwake ni zaidi ya hivi.
Kwa hiyo pia vile vile kustahamiliana ndo adabu, ndugu zangu wa Kiislamu. Sio sema yule hata siku moja sili naye ataja nsema. Haya yote tunasema ili tupate kuyatekeleza, ndugu yangu Muislamu. Baada ya hapo tutamaliza kwa kushukuru, alhamdulillahi alladhi at'amani wasakani waja'alani minal muslimin. Utamshukuru Mungu kwa dua hii. Kisha baada hapo utatoa vyombo. Ni vizuri ukafanya khidma, usisubiri kila kitu. Hey, hey, njoo mtoe vyombo hivi. Kana Rasulullah yakhdum li ahlihi, Mtume alikuwa akihudumikia. Kwa hiyo kama tungesimama kisawasawa, ilikuwa haya waandalie mashehe, ilikuwa shekhe ngoja nitakunawisha bwana, fadhal fadhal, no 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 bibi, kuna ujira mkubwa. Yani kufanya khidma unakongoroa kiburi. Lakini wewe huyu maji huko hamjaniona au hamjui heshima yangu au vipi? Tunachukulianaje namna? Isiwe hivyo. Itakiwa mtu akitoka, wallahi nimekutana na shekhe fulani, wallahi katunawisha mikono. Wale wanaojua mambo sasa, shekhe hapa kwangu we tulia, shekhe hapana, we tulia. Bwana wakubwa ni yule mwenye tawadhu, lakini wewe hicho kiti cha shekhe usikae. Kuna mpaka chombo cha baba usiguse hicho. Tawadhu, khidma. Nawa tunawe shekhe, tunawe shekhe, kaa tule, nye kuleni kuleni, tunakula shekhe, tunakula. Kupenda kuwatanguliza watu, wakishashiba mimi ni furaha, kama ipo riziki yangu nitakula. Kisha tukishamaliza hapo ikhwa, baada ya kumaliza hapo ni vizuri pia tukatembea hatua 40. Usile tu afu hapo hapo ukakaa, tembea angalau hatua 40, chakula kishuke, alafu ndo unaweza ukapata maji. Inshallah tukome hapo katika sunna za chakula. Asanteni sana, tulichokiweza ni hiki. Kama kuna tulichokipatia basi faminallah, yale ambayo tumeyakosea mengi tu ni udhaifu wa kibinadamu, tuvumiliane. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.